Mungu anaangalia tabia. Ndio maana anasema tabia yako ya leo itaamua kesho uwe nani. Tabia yako ya leo itaamua kesho uwe nani. Na usije ukajidanganya kwamba unaishi tabia nyingine, ukija mbele za Mungu, Mungu wewe ni mwaminifu, angalia ahadi zako, Mungu niangalie. Mungu naye anasema hivi, liangalie neno langu, maana sifanyi nje ya neno langu. Neno langu linasema kumcha Mungu ndiyo chanzo, ndiyo chemichemi ya uzima, ya baraka. Mungu atakwambia rudi kwenye neno. Amen. Kuna mambo unaweza ukayafanya hata usipoomba, Mungu anakuona na anakutembelea. Kornelio aliomba wapi? Aliomba na alikuwa hajui mambo ya wokovu. Aliomba wokovu, alikuwa hajui. Roho Mtakatifu alimuomba Kornelio, alikuwa hajui. Yeye alikuwa na sala zake, maana alikuwa mtu wa dini na sadaka zake, lakini alifanya kwa uaminifu. Akaanza kutumiwa vitu vya ziada ambavyo alikuwa